Mimi nimeshakwambia, adui wa Bahati ni adui yangu. Tunahitaji kuungana.
Cheki konvo hizo, mi naenda chooni.
Jairus, kazi ulionipa nimemaliza na nimeupata ukweli, na mimi nitakuletea ukweli kwako. Ila jua mchezo umehamia kwako. Hapa nitakupa ukweli, ukinipa ukweli utakokuwa silaha kupigania penzi langu kwako. Tutafanya barter trade.
Mbona unatabasamu mwenyewe?
Hamna, nimefurahi tu kupata mwenzangu atakayenisaidia kumtokomeza Bahati.
Hivi unajua sometimes wanawake siwaelewi.
Kwa nini?
Yaani mpo radhi mumpiganie mtu mmoja ambaye tayari kapenda, wakati nyuma ya pazia tupo wengine single na tunawataka sana tu.
Ni ngumu kuelewa.
Kwa nini na wewe usianzishe mahusiano yako mapya na mtu wako mwingine kuliko kwenda kuvunja penzi la mwenzako?
Tatizo ni kwamba yule mtu mmoja nafsi ndo inamtaka na wala haitaki mtu mwingine kabisa.
Kwani huyo Jairus ana nini ambacho sisi hatuna? Kama ni pesa zinatafutwa.
Wala hata sio pesa.
Nini sasa?
We huwezi jua, yule ni ile kitu roho inapenda.
Sawa, tutasemaje sisi? Labda mwenzetu ya kwake ya goldi.
Siku njema bwana.
Hujaniambia lakini kuhusu ile issue, sijui ile dili iliyokuwa inakuzingua jana.
Ah, achana nalo, halina maana hilo.
Poa, tutakutana lini tena?
Siku isiyojulikana.
Poa.
Jana ulilala wapi?
Kwa rafiki yangu.
Sasa kwa nini usinitaarifu unaniacha mimi nakaa roho juu usiku kucha kisa?
Nisamehe kwa kutokukujulisha, ila mimi niliona haina haja ya kusababisha umfukuze boyfriend wako kisa mimi.
Hivi wewe Jessica, unajua kuwa mama yako anajua sasa hivi upo kwangu?
Mama anajua bado naishi hosteli, hajui kwamba nipo kwako.
Basi kwa taarifa yako mama yako anajua unaishi kwangu. Kwa hiyo chunga sana usije niletea matatizo.
Matatizo gani tena dada? Kama ni kuhusu jana, naomba nisamehe, sitarudia tena.
Hutarudia tena? Kwanza hata shetani akipita apiti mara moja. Utarudia tena. Mi naona bora urudi kwako, kama ni mambo yako kafanyie huko kwako. Usiniletee matatizo mimi.
He, dada, yamekuwa hayo.
Ndiyo, ni either uchague kulala hapa kwangu kila siku au urudi kwako. Sio leo kwangu, kesho kwa rafiki yako. Hata likikupata la kukupata huko, mimi ndo nitaambiwa na kufundisha. Ni heri uende ukaharibikie huko kwako, mama yako akijua wazi unaishi peke yako.
Sasa umri huu naharibika nini nilichokibakiza kukiharibu? Halafu mimi nje nilala jana tu baada ya kuona shemeji kachelewa kutoka.
Kama unataka kulala kwangu inabidi ukate mguu kabisa huko kwa marafiki zako. Hata kama shemeji yako atatoka saa 8 za usiku, inabidi umsubiri atoke ili ulale humu ndani.
Hasa hapa nje kuna usalama gani? Si heri hata huko kwa marafiki zangu nikikaa.
Mimi sijui utafanyaje, ila ninachotaka akitoka nje wewe uingie ndani kulala.
Hey. Haya nayo makubwa. Kweli kufukuza ya kuambii toka.
Yaani mimi najaribu kukuepusha na matatizo unaniambia akufukuzae hakwambii toka.
Sio hivyo.
Sio hivyo nini? Yaani upendo wangu kwako unanifanya nionekane nina roho mbaya. Jessica mdogo wangu, kumbuka siku zote anayekupenda ndo anakujali.
Najua hilo, ila nisamehe tu, ulimi umeteleza.
Kwani hata nikikuacha uende huko kalale nisikuulize, mimi napungukiwa nini? Sema napungukiwa nini?
Hamna.
Sasa huoni upendo wangu na wasiwasi wangu ndo unanifanya nitake kukuona unalala humu ndani kila siku? Kweli wema huzaa dhambi.
Dada, naomba tu unisamehe kama nimekuuzi. Mi ulimi wangu umeteleza. Lakini pia dada, naomba univumilie wiki mbili tu. Baada ya hapo nitarudi kwangu ili nisikutie matatizoni.
Sawa, kama ndo ulivyoamua.
Ndo nilivyoamua tena.
Unasemaje?
Hamna, nataka tu nikuage, naenda discussion.
Nenda, ila leo usiporudi ubaki huko huko kwa marafiki zako.
Nitawahi kurudi.
Sawa, haina shida.
Hizi shida hizi zinatufanya tunadhalilika sana. Yaani kweli mimi nikae nje hadi saa 8 za usiku kumsubiri mtu atoke kwa mpenzi wake? Hakufukuza ya kwambii toka. Jessica, tafuta hela urudi kwako. Iko siku utamwagiwa maji ya moto bure.
Mambo Teddy.
Poa tu, mzima wewe.
Mi mzima, mbona saizi?
Kazi yako ulionituma nishaifanya.
Mbona mapema sana?
Ndio hivyo, hau huniamini mpenzi.
Una uhakika ulichokipata ni ukweli mtupu?
Ni ukweli mtupu mpenzi, bado tu wewe kunipa ukweli wako.
Ukweli gani tena huo Teddy?
Kuhusu penzi letu.
Mi nimekubali sharti lako, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Mahusiano yetu yanatakiwa yawe ni siri kati yetu sisi wawili. Sitaki mtu mwingine yoyote ajue.
He, kwani unamwogopa nani? Bahati?
Hapana, sina ninayemwogopa. Hata ukiangalia sasa hivi chuo tushamaliza. Kila mtu anaenda kwao, hata uweke wazi wengine wanaweza wasijue.
Sasa kinachokuwazisha?
Ni hivi, ukiweka haya mahusiano hadharani, utakuwa umeacha mlango wazi wa watu kuleta maneno yao. Huwezi amini nikisema tu wewe ni girlfriend wangu, ndipo hapo nitakapoanza kuletewa stori zako hadi za shule ya msingi.
Ni kweli lakini, but I don't care.
Ingawa mimi pia sijali sana, ila watu watahisi nimemwacha Bahati kwa sababu ya haya yaliyomkuta. Haitaleta picha nzuri.
Na mimi nitaletewa habari zako?
Yaani zote, hadi za huko Ulaya, utashangaa watu wanazijua bila kujua hata wamezipatia wapi.
Yaani watu bwana.
Yaani Teddy, mimi sio mtu wa kuanzisha mahusiano kila siku. Sipendi kabisa hayo maisha. Sasa kwa vile wewe mwenyewe umenipenda, nataka kujenga mahusiano mazuri na wewe. Na ili tufanikiwe katika hilo, naomba tusiwape watu nafasi ya kutuongelea.
Sawa, haina shida. Ila Jairus, kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani hicho?
Mi sijui hata utanichukuliaje, ila kila siku nakitamani.
Kitu gani?
Usinione malaya lakini.
Sema tu usiogope, tushakuwa wapenzi sisi.
Natamani, okay, nataka tukalale wote leo.
Mbona mapema hivi? Alafu jibu langu la kazi ya Bahati bado hujanipa.
Usinifikirie vibaya lakini mi natamani kweli iko kitu, na hilo jibu nitakupa huko huko. Kama hutaki leo, basi siku ukiwa tayari kulala na mimi, nitakupa jibu lako.
Teddy, unaonaje nikuache kidogo alafu nitakutafuta baadaye?
Ndo umekubali au?
Nitakujibu huo muda nikikufuata.
Kama hautokuwa tayari, usihangaike hata kunifuata.
Usiwe hivyo basi. Mbona unachukia mapema?
Poa, tutajua hiyo baadaye.
Vipi Jairus, mbona kama una mawazo? Hamna, ila vipi, kuna yoyote aliyepata jibu kwamba ile picha ya Bahati ilimfikiaje Ibra? Mi kwa upande wangu bado tunaendeleza urafiki na Ibra na bado sijapata jibu lake serious. Tupo kwenye utani bado. Mbona hizo bado zimekuwa nyingi mzee? Niache bwana, we na Alma mmefikia wapi? Ah, Alma hana chochote, ni shabiki tu. Inaonyesha tu alifurahia kilichomkuta mwenzie sababu ya chuki. Lakini ukimwambia aelezee chochote kinachoweza kuwa ushahidi juu ya Bahati kuweza kufanya hivyo, hana zaidi ya kunyang'anywa Jairos. Halafu Alma aliniacha mwenyewe, tena aliniathiri sana tu, sababu nilikuwa nampenda na nimekuja kutoka na Bahati kama miezi miwili baadaye. Tuyaache hayo, mmefikia wapi na Teddy? Si alisema atakusaidia kuujua ukweli? Teddy nimeonana naye leo, yaani hapa unavyoniona naingia ndio nimetoka kuonana naye. Ehe, anasemaje? Teddy anadai ameshapata ukweli wote na hadi ushahidi anao. Mwambie akupe. Hapo kwenye kupewa ndio kuna masharti sasa. Masharti gani? Anataka hela au gari? Mwambie akupe hayo masharti tuyajue, muda hatuna tena. Heri ingekuwa ni hela, ningempa zitakazo kwa uwezo wangu. Nini sasa? Anataka nilale naye. Ulale naye kivipi? Hapa yeye, hapa wewe au? Na wewe vipi? Mbona mgumu kuelewa? Mtoto anataka show show. Sasa tunafanyaje? Sasa tufanyaje nini na wewe? Hapa ni Jairos aende akapige show ya Afrika Mashariki na Kati na atuwakilishe vyema ili apewe ukweli wote asubuhi tunautaka. Mnahisi kusovu tatizo kwa staili hii ni sahihi? Hata sijui kwa kweli, hebu nishaurini. Kweli tunataka sana kuujua huu ukweli, ila sidhani kama hii ni njia sahihi. Ni kama tunasovu tatizo kwa kutengeneza tatizo. Sasa kwani kuna ubaya gani yeye kufanya hivyo kwa ajili ya girlfriend wake? Alafu ni siku moja tu kwa ajili ya kuujua ukweli. Sidhani kama tupo sahihi kwa hilo. Okay, we Frenki, paroko unaibukia. Unahisi au unamshauri afanyeje ili aambiwe ukweli na Teddy?
Mi naona amwambie tu ukweli kuwa yeye anahitaji huo ukweli kwa ajili ya Bahati, na Teddy amsaidie mwanamke mwenzie kwa hiari yake. Jairus, ukijaribu kufanya hivyo, sahau huo ukweli. Kwa jinsi Teddy anavyokupenda, hata kuambia ukweli ng'o. Mbona washikaji zangu mnanichanganya? Hamna, mi nakwambia ukweli. Ukijaribu kuwa mkweli kwa Teddy, sahau kuhusu ukweli. Jairus, jaribu kutumia akili yako vizuri. Okay, mi naenda nyumbani kulala, nitajua huo muda nikiamka. Tumia akili mtu wangu, fikiria mara mbili.